Sema wewe mwananchi, wajibu wangu kukusimamia upate haki yako, upewe sana ID yako, ukaandikishwe, tufanye uchaguzi, ajulikane watu wanamtaka nani. Tena wewe una faida, umejenga magorofa, sijui umejenga nini, si ndio? Sisi tunasema chama chetu sisi kwanza hawana haki ya kushindana na sisi. Sisi hatujawahi kushika serikali. Siku tutakaoshika serikali ndio watakaokuwa na haki ya kushindana na sisi. Na sisi tunachosema, wao wanasema sijui tumetimiza, tumetekeleza ilani. Ndugu zangu, wasitufanye wajinga. Ilani ni pale unapokuwa na uchaguzi. Maana ilani ni bidhaa ya chama. Unakwenda unaambia watu kwamba jamani, mimi nitawafanyia haya. Watu wakikupa ridhaa, una haki ya kuja kujilabu. Lakini leo hukufanya uchaguzi, umeiba, umeua, umejeruhi, halafu leo unakuja kujisifu, nimetekeleza ilani. Hii mambo uzungumzeni ndani huko. Kama hukuwa na uchaguzi, hapana ilani, kwa sababu watu hawakuichagua na watu hawakukuchagua. Ndugu zangu, tunaposema kwamba mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar, ni kwa sababu la mwanzo tuondokane na utawala huu wa kidhalimu, tuondokane na utaratibu huu wa kihuni wa kuendesha nchi, tuondokane na shaghala baghala hii, kwa sababu hii hatuwezi kufika pahala. Hawa wanaiba, wako tayari kuua kwa sababu wanalolitafuta ni kuiba. Mmeona makamu mwenyekiti kasema hapa, tuna wajibu wetu wa kwanza ni huo. Na ndugu zangu, sisi hatuendi kwenye uchaguzi kwa kwenda kusema tunakwenda kutafuta ushindi. Wametushinda lini jamani? Tumeshindwa lini? Ama kutuibia, hilo wamezoea, hawajawahi, kwa sababu sisi ni washindi. Tunalosema mwaka huu, hicho kitabu cha zamani, kitabu cha sasa tunasema ujinga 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 ujinga. Tunachosema sisi, akitokea mtu katanga ana kura zake 20 kama walivyofanya mara iliyopita, wengine hata 20 hawakutimiza, wakatangazwa ubunge, akatangazwa mwakilishi, na wengine wakenda wakahongwa na unaibu waziri. Kichwa hawakiwezi, wanaona kama, na wakipita mtaani kama kweli wanajifanya kama kweli wawakilishi, wengine kama kweli wabunge, na wanazungumza wakali kama hawakuitwa waheshimiwa. Hawa paka shume hawa, mara hii ndio mwisho wao. Mara hii paka shume ndio mwisho wao. Akitangazwa mtu na kura zake 20, aliyetangaza na aliyetangazwa, huyo haki yenu, mkimwacha ni nyinyi. Lakini sisi chama chetu tunasema wazi hadharani, kinywa kipana. Anayesema kama hilo itakuwa ni kuvunja sharia, basi aje tutamjibu, tutamuonesha sharia wapi inaposema kwamba hiyo ndio namna ya kudili na kibaka, hiyo ndio namna ya kumshughulikia kibaka. Sasa wakitaka kutuletea vibaka wakawapa uheshimiwa, tutamalizana huko huko. Jamani, hatutaki malalamiko. Na tusikia watu wa Chake Chake tunasemaje? Hatutaki malalamiko hayo ya kwenu, mmalize huko huko. Tumefahamiana? Tunasema sisi ujinga ujinga sasa basi. Na tunafanya haya kwa sababu jamani, tumechoka, watu wamechoka. Nchi hii ina fursa, Leo tazameni Ole, itazameni Mbuzini, itazameni Chake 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 yote nzima. Nchi hii leo tuna mahoteli zaidi ya 600, 700, lakini yanaleta tungule kutoka nje ya Zanzibar 80%. 80%. Leo mahoteli yote hayo 80% ya kuku wanatoka nje ya Zanzibar. 80% kwa 90 ya mayai yanatoka nje ya Zanzibar. 90% ya mboga mboga zinatoka nje ya Zanzibar. 99% ya furniture zinatoka nje ya Zanzibar. Jamani, hatuna masaramala hapa? Tunaweza tukawawezesha wakapata mashine za kisasa. Sasa hivi dunia ya leo kila kitu ni mashine, na si kwa kuwa ni za gharama kubwa. Wachina alhamdulillah wamefanya haya madudu, sasa yamekuwa rahisi. Leo kuna nchi ziko majangwani wanalima wanauza nje. Tumekwenda na mimi wenzangu nimewaambia kwa kuwapa mfano, angalieni hawa wako jangwani wamelima kwa teknolojia ya kisasa, unavuna miezi 6 unapanda mara moja. Kuna haja gani? Aibu. Tuna vijana leo hawana kazi, tuna vijana hawana kazi, wanalia njaa, lakini serikali inachukua pesa inasema inakwenda kujenga uwanja wa mpira. Huyo mchezaji nani? Sijui. Maana hatumo kwenye huo mpira wenyewe, tumetolewa. Hatumo FIFA, hatumo CAF. Au si kweli ama? Lakini tuko busy kwa sababu kwenye mradi ile jamani kuna pesa nyingi. Ndio nasema kwa sasa hivi tunachofanya ni kuukagua tu mshipa. Itakuja siku tutakuja kupasua. Hapo ndo mtakapojua nchi hii ilivyoliwa. Ndio mtakapojua tunachosema sisi watu tumechoka umasikini huu. Wewe ni kiongozi, huoni aibu? Huoni haya kwamba eti wewe ni kiongozi unaongoza masikini hawa pasipokuwa na sababu? Leo tuna vijana wamemaliza humu, wamesoma, lakini naenda kwenye mahoteli yote, wale maafisa utumishi, mameneja utumishi, 95% wanatoka nje ya Zanzibar, na wenzetu hawana habari. Tunachosema sisi ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, kwa sababu tunachotaka ni kuinusuru nchi, kuinyoosha nchi, lakini na kuwanusuru watu wetu na vizazi vyetu na watoto wetu na wajukuu zetu wasiishi katika umasikini huu ambao hauna sababu. Hapana sababu ndugu zangu, na tunasema kwa uhakika hakuna sababu ya mtu yoyote kukosa kazi. Hakuna sababu ya mtu yoyote kulia njaa katika nchi hii. Fursa zipo, sio tu za ndani na nje. Wengi wanajua hapa Pemba kwamba ukienda Maskati pale wanasubiri matunda yanayotoka Zanzibar, mapesheni yanayotoka Zanzibar. Basi jamani, kweli hatuwezi kuwapa maarifa watu wakalima angalau pesheni wakauza nje? Hatuna uwezo wa kuwawezesha watu wakaweza kuvua wakasarifu wakauza nje. Ilikuja hapa uchumi wa buluu, uchumi wa buluu, nyinyi mnajua, sijui ulikufikia wapi. Sasa haya ndugu zangu ndio tunayosema, na ndio maana tunasema haya si kwa ACT Wazalendo, haya ni kwa sote, kwa sababu sote tumeathirika. Na ndio maana ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kuambia, kwa sababu kila mmoja kaiona hii hali, kila mmoja kaumia, kila mmoja kaumia katika hili. Ndio maana tuna salamu za ndugu zenu wa Chama cha Mapinduzi.
Kila siku, kila asubuhi, kila katika viongozi wetu hao wanapata salamu, jamani, ACT ndiyo mategemeo yetu, msije mkatuangusha. Na ndiyo maana tuna amani sisi, tena amani ya kweli kweli. Ghilba zote hizo walizofanya, wizi wote huo waliofanya, kupunguza wapiga kura, kuleta wapiga kura hewa, bado tuna amani ya kutosha, amani ya kutosha kwamba hawa mwisho wao Oktoba 2025, mwisho wao Oktoba 2025. Mimi niwaombe moja tu watu wa Chake Chake, nimalizie. Niwaombe moja watu wa Mbuzini, niwaombe moja watu wa Ole, tusiwaangushe Wazanzibari. Tusifanye nini? Tusiwaangushe. Hawa wamekwisha, lakini tusiwaangushe Wazanzibari. Tusimame, alokuwa hajaamka bado tumwamshe, alokuwa bado kakaa kitako tumshike mkono anyenyuke, lakini twende Oktoba 2025 tukijaliwa, twende tukamalize kazi tulioachiwa na wazee. Twende tukafanye nini? Tukamalize kazi tulioachiwa, na kazi hiyo itaanza leo. Itaanza leo. Kuanza leo maana yake ni kwamba twende.